Mukoko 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 mukoko.
Yeah, of course kwanza Ihefu ni timu kubwa kwa maana ya aina ya mpira wanaocheza. Nimejaribu kuwashuhudia Ihefu ni homeboys mimi. Kwa miongoni mwa timu ninavyozifuatilia kwa karibu ni Ihefu, Mbeya Kwanza, Mbeya City na Prison. Ninaona. Kaona katika kitu kizuri ambacho nakifurahia, kocha wangu Nabi ni mtu mzuri sana kwenye kufuatilia kila timu ambayo anajua nitakutana nayo. Kwa pia kitu ambacho nakitazamia ni kweli nategemea kuona rotation na mimi pia ya wachezaji. Sitazamii kuwaona wale ambao tumewazoea wakati wote. Na kwa bahati nzuri tulikuwa nazungumza hapa. Mimi muda mrefu sana tangu wakati ule Kaze anaondoka, nilikuwa na majonzi makubwa, nilikuja kulia hapa pia. Na nilitangaza kwamba atakuwa ni kocha wangu wa muda wote popote ambapo atakuwepo. Na nilikuwa nategemea kuna siku atakuja kurudi Yanga, kwa sababu nakumbuka mazingira ambayo yaliondokea ni haya yanayowakuta Simba sasa hivi. Nakumbuka nilikwambia kipindi kile Kaze alikuwa na kazi kubwa sana. Alikuwa na kazi kwanza ya kupata kikosi. Katika mechi ya mashindano unatafuta kikosi cha kwanza, katika mechi ya mashindano unatafuta muunganiko, katika mechi ya mashindano unatafuta matokeo. Kwa obvious mpira utakaocheza kuna namna fulani utakuwa hauko huru, utakuwa na pressure kubwa sana. Ndicho kinachowakuta hata Simba sasa hivi, kwa sababu wako kwenye mechi za mashindano wanatafuta hivyo vitu vikubwa vitatu ambavyo ni vigumu sana pia kuvipata kwa mara moja na ukafanikiwa vyote. Lakini pia alipokuja Nabi nilikuwa nimepata faraja kubwa sana. Nikaona kwamba huu ni mbadala mzuri sana wa Cedric Kaze. Lakini Kaze alipokuja tena kuwa msaidizi wa Nabi nikasema basi biashara imeisha. Na kweli biashara imeisha.
Imeisha kwa mtazamo wako.
Yaani biashara imeisha. Ni of course mtazamo wangu, lakini pia kwa uhalisia biashara imeisha kwa sababu Yanga imebakiza sehemu ndogo sana kukamilika kwa asilimia angalau hata 99 ile. Bado sehemu ndogo sana. Kwa kitu ambacho nakiona sasa hivi, kazi kubwa walionayo ni kutengeneza kikosi kingine ambacho kitakuwa na quality ile ile ya kile kikosi cha kwanza ambacho.